Climax ya huduma ya Yesu Kristo. Nikiwaambia, ndiyo maana Wagalatia, Paulo anaposimika injili ya haki kwa imani, anasema tulihitaji kuhani mkuu wa namna hii. Moja, asiye na mawaa. Pili, mtakatifu, mtakatifu, yeye ambaye dhambi haikutajwa ndani yake. Na utakatifu wa Yesu unapimwaje? Ndiyo maana viongozi wa Kirumi, viongozi wa Kiyahudi, wote wanapopelekewa ya kwamba ni mtenda dhambi, wanasema hapana, tumechunguza na kuchunguza, tumefasiri na kufasiri, tumepekua na kupekua, lakini huyu mtu hakuna hatia ndani yake. Wale ambao mnafikiri wachungaji ndio watawaokoa, naomba niwape historia. Hawa wachungaji ni wachungaji wa leo. Historia zao mbona ni mbaya tu. Mbona walikuwa watu ambao tumekuwa nao wakiwa wadogo. Kama ni wizi, wengine waliiba. Kama ni kuzini, walizini. Kama ni uongo, ni waongo tu na wao. Kama ni nini walifanya. Kuwa mchungaji leo haimaanishi hukuwahi kufanya dhambi, usitudanganye. Ni nani kambi la Matare anaweza akasimama na kusema tangu kuzaliwa kwangu nalikuwa mtakatifu mpaka leo? Nani? Hata kama ni kweli umebatizwa, umebadilika, ndio, si ni leo? Mchungaji, na kisa. Kisa gani? Katika zama za giza nalibahatika kupata mtoto. Acha kurahisisha Kiswahili. Sema nilikuwa lidhambi. Sema amen. Nilikuwa mdhambi tu, nilikuwa sifai. Ni neema ya Kristo leo na maisha yako yote hayo, na we unavaa smart, unakaa baraza la kanisa kupeleleza nani mwema, nani hajafaa. Mbona we ulikuwa mbali tu, hufai chochote. Ni nani akisimama akasema katikati ya Wakuria? Nani angesimama akasema nami Mkuria mtakatifu? Nani hawajui? Mwaikuwa pale? Nani hawajui? Labda vijana wa sasa Wakuria hao, nani hawatambui? Nani hawajui mila zilikuwa mbovu hazifai? Nani haelewi? Leo unasimama na kiburi cha nini? Wajita nao wakisimama, mimi ni Mjita ninayesimamia kanuni. Nani hawajui? Mbona mlikuwa wapagani wachafu msiofaa? Yesu mlimjulia wapi? Bila Mungu kuleta watu wake. Mimi ndiye Mkisii, mimi ndiye namjua Yesu. Acha habari zako, historia yenu inajulikana. Mimi ndiye Mjaruo, wewe ndiye usizungumze chochote. Kaa kimya kwa jina la Yesu. Hukufaa kwa lolote. Makabila yote zilikuwa ni takataka. Wote nyie mbele za Yesu mlikuwa kinyesi msichofaa, uchafu, mnanuka. Ni Yesu Kristo peke yake. Huna sababu ya kujivuna kwa lolote. Wana wa Israeli wamefanya nini? Isingekuwa damu iliyopakwa juu ya milango, tena damu yenyewe wamekula na kondoo. Yani wameenjoy na maisha na damu wamepaka na wanaondoka kwa full enjoyment. Wazee wa manunguniko walifanya nini la maana? Nimekuja kukuita mchana wa leo, usijivune sana kana kwamba wewe ndiye mwenye haki ndani ya kanisa la Matare. Nimekuja kuponda kiburi cha namna hiyo. Ni Yesu pekee ndiye amekusimamisha mahali hapa. Mavazi yako, kuimba kwako, kuhubiri kwako, sisi wachungaji wote, laiti angelisimama akasema basi na msimame wachungaji msio na mawaa, nani angesimama? Nani? Mchungaji gani angesimama kuhubiri injili? Hata kama wanasimama leo, wana uwezo wa kukamata maiki na kuongea, kukaripia, kukemea. Si kwamba ni watakatifu toka mwanzo. Hawa wameokolewa kwa neema tu. Tukitrace maisha yao ni takataka zinanuka mbele za Mungu aliye hai. Hawana lolote. Nimekuja kukuondolea hofu na mashaka. Ni Yesu amekutafuta. Yesu amekutafuta. Amekutafuta uje ndani ya kanisa lake, uyaanze maisha ya utakatifu. Ya kale yamepita, sasa wewe ni mtu mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Sare zako leo unavaa, unapendeza ndani ya kwaya. Hata kama watahesabu mabaya yako, waambie hesabuni jamani, hesabuni na mengine, hesabuni vya kutosha. Ninaye Yesu aliye ndani ya moyo wangu.
Ni mzee wa kanisa, kijiji kizima kinajua uliwahi kulewa, ukaoa zako wanawake 8. Waambie tu jamani, jamani, nalikuwa mwanadamu aliyeshuka akapotea, sasa ni mtoto wa Mungu aliye hai. Oh, kweli mila za Kikuria zilikukaa, ulikuwa uambiwi chochote. Waambie ni kweli nalikuwa mtu wa namna hiyo, ila sasa ni mtoto wa Mungu aliye hai. Si kwa uwezo wangu, ni neema na rehema za Bwana Mungu aliye hai. Ukielewa hii theolojia, waliopotea kama wewe utaelewa wanamhitaji Yesu na wakuhitaji wewe. Maana wangeyajua ya kwako wasingekuwa mahali hapa. Ni Yesu ndiye wanamhitaji wawe kama wewe. Na wenda wewe bado pia una changamoto hata mbele. Wanamhitaji huyo Yesu tu wawe kama yeye, ili waokolewe waurithi uzima wa milele. Sema amen.